Na mtazamaji wa Morning Trumpet, ulikuwa naye Sofia Kilumanga ambaye ametuletea taarifa ya habari pamoja na mapitio ya magazeti. Na sasa moja kwa moja tunaingia katika mada ya siku ya leo. Tuna mada mbili. Tutakuwa na masuala ya Zimbabwe tukiangalia hali ya uchumi wa Zimbabwe. Vile vile tutaangalia mfumo wa kufunga gesi katika magari. Lakini sasa tunaye Bravious Kahyoza, yeye ni mchambuzi wa masuala ya kiuchumi. Hivi karibuni katika mkutano wa 18 wa wakuu wa nchi zisizofungamana na upande wote ulioanza tarehe 25 na 26 huko mjini Baku, umejadili pamoja na mambo mengi umuhimu wa kuwepo na umoja huo, lakini vile vile wametaka vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Zimbabwe pamoja na Cuba viondolewe. Kwani pamoja na mambo mengine pia vinadumaza maendeleo. Sasa tunaye hapa Bravious Kahyoza, karibu sana.
Asante sana Rehema.
Tukiangalia mkutano huu sasa, kubwa pia pamoja na mambo ya maendeleo ya Afrika, lakini walizungumzia hilo la Zimbabwe. Unafikiri wewe unalionaje kama mchumi?
Ni kweli kwamba kwa muda sasa, kwa muda mrefu tuseme toka mwaka 99 wamekuwa na vikwazo hivi vya kiuchumi na hawawezi kukopa kwenye mashirika makubwa ya kimataifa, na kwa hiyo kwa sehemu kubwa sana limekuwa lina athari zake katika kuendesha uchumi wa Zimbabwe. Lakini tuanzie katika maeneo mawili, hasa tuanze na lile la ilikuwa kuwaje Zimbabwe ikawa katika hatua hii.
Yeah.
Kabla ya kwenda mbali sana, tuanze na hapa. Kuna vikwazo vya aina mbili. Kuna vikwazo vya kimataifa hivyo ambavyo wanasema wamewekea wale watu 141 na makampuni 59. Lakini pia kuna vikwazo vya ndani ya nchi, na hapa ni muhimu kuyaangalia masuala yote mawili kwa njia muhimu sana. Vile vikwazo vya kimataifa hasa utakumbuka mwaka 2002 baada ya kufanyika uchaguzi nchini Zimbabwe ambao ulileta mkanganyiko mkubwa, hasa waangalizi wa Umoja wa Ulaya walizuiwa kuangalia au kufuatilia uchaguzi ule, na kilichotokea Umoja wa Ulaya ukaweka vikwazo kwa watu 20, lakini pia ukaweka vikwazo vya kifedha kwamba pesa kutoka Umoja wa Ulaya zingeweza kuingia katika nchi ya Zimbabwe. Na Zimbabwe ilikuwa, ukiangalia bajeti ya Umoja wa Ulaya kati ya mwaka 2002 mpaka mwaka 2007 ilikuwa imetengewa euro 128. Kwa hiyo pesa zile zote hazikuweza kuingia Zimbabwe katika kipindi hicho. Na hilo halikuwa labda na maswali mengi kwa sababu utaona Zimbabwe yenyewe iliendelea kupata pesa kwa njia nyingine, kwa mfano njia za NGOs na maeneo mengine, serikali iliweza kuendelea kuaccess pesa japo sio kubwa kama kiasi kile. Vilivyokuja kuleta shida zaidi ni vikwazo ambavyo vilikuja kutokea nchi ya Marekani. Kwa Marekani na wao wakasema 2002 kwenda mbele kuna sehemu mbili za vikwazo vya Marekani.
Ilikuwa 2002 hiyo hiyo.
Sehemu ya kwanza kulianzishwa kitu kinaitwa ZIDERA. ZIDERA ni Zimbabwe Democracy and Economic Act Reform Act, yani ile ya kubadilisha masuala ya demokrasia na uchumi wa Zimbabwe. Na katika kile kuna mambo matatu waliowapa kwamba moja, Zimbabwe ijiondoe katika mgogoro wa DRC ambako ilikuwa imepeleka wafuasi wake. Pili, ifuate haki za binadamu na ihakikishe kwamba masuala hayo yanazingatiwa. Lakini la tatu ni kwamba suala la ardhi na unajua limekuwa katika kitovu chenyewe kwamba lisitishwe.
Ambayo ndio kwa mgogoro mkuu.
Kwa hiyo hiyo ikawa ZIDERA 1. Of course kwa mambo fulani ifanyika, mambo mengine hayakuweza kufanyika. Lakini kaja ZIDERA 2 ya pili ya mwaka 2018, na hii nayo ilikuja kuleta shida zaidi. Marekani ikasema, ikatoa conditions kubwa mbili. Moja ni kwamba hiyo ambayo limekuwa ikipigiwa kelele kwamba wahakikishe wanafuata demokrasia. Lakini sehemu ya pili ikawataka wakubaliane na maamuzi ya SADC, ile SADC Tribunal kuhusu masuala ya ardhi. Na kumbuka SADC Tribunal ilikuwa imeamua mambo mawili hasa makubwa. Moja ni kwamba walionyang'anywa ardhi bila kufuata taratibu wawe compensated. Namba 2 ni kwamba uamuzi wa kuwanyang'anya ardhi wale wazungu ulikuwa ni yani uliendeshwa katika misingi ya kibaguzi. Sasa hapo ndipo ulikaja mtego mkubwa, kwa sababu ukijaribu kuangalia walivyokwenda kwenye kukokotoa pesa gani, kiasi gani pesa kwenda kwa wale walionyang'anywa au waliochukuliwa ardhi kwa maana ya loezi, Ilikuwa ni takriban dola bilioni 9 na katika kuota zingine za kufika dola bilioni 30. Uchumi wa Zimbabwe wakati huo ilikuwa ni dola bilioni 14 peke yake. Kwa hiyo mnataka walipe hata zaidi walichonacho kwenye uchumi wao. Zimbabwe akasema sasa tuna pesa za kufanyaje, za kulipa. Kwa mtego wa kwanza. Lakini la pili ikawa ni kwamba ukienda kwenye katiba yao ibara ya 295 nasema kwamba wenyewe hawacompensate kwenye swala la ardhi kwa maana ya ardhi yenyewe, lakini uendelezwaji wa ardhi inachoweza. Kwa hiyo serikali ya Zimbabwe kama imetenga dola milioni 100, milioni 53 peke yake, nasema kwamba ndizo tunazoweza kuzilipa. Kwa moja, hawana pesa za kuweza kulipa. Lakini jambo la pili ni kwamba wametenga katiba yao unasema kwamba kwa njia tofauti kwamba wao walipi ardhi, wanalipa uendelezaji wa ardhi. Sasa ili kaleta confusion zaidi. Na inakuwaje sasa wanajiondoa pale? Sasa kuna swala la tatu ambalo ni kubwa kwamba SADC inaingia pale kwamba waliofanya maamuzi yale sio hao tunaosema ni mabeberu, ni tribunal ya SADC. Ilikuwa ni mtazamo huo kwamba swala lilivyoendeshwa lilikuwa na changamoto na za kiubaguzi, lakini wanapaswa kufidia. Na katika mazingira haya sasa ni ukweli kwamba utajua kwamba sasa serikali ilikutana na wakati mgumu. Sasa ukiangalia changamoto zake ni bayana kwa kipindi hicho mpaka kuja hivi sasa ni bayana.
Kwa kipindi hicho.
Kwa mfano moja, utajua kwamba kampuni ya, I mean, au shirika la maendeleo ya viwanda la Zimbabwe, IDS, Industrial Development Corporation, liliweza kuzuiwa mara nyingi kuaccess pesa zake, I mean akaunti zake ziliweza kufutwa kwenye mabenki, kwa mfano benki ya Standard Chartered, kwa kuogopa kuwekewa vikwazo, kwa sababu vikwazo vile kwamba ukitrade au ukifanya biashara na kampuni yote ndani ya Zimbabwe ambayo imewekewa vikwazo kule, unazuiwa au unaweza kunani. Kwa hiyo Standard Chartered kwa mfano wakaondoa account, wakataka kujishusha nazo, lakini hata benki zingine ambazo zinaweza kufanya biashara katika mazingira yale zilikuwa zinawekwa fine. Kwa mfano mwaka 2016 unaona wali freeze pesa kiasi fulani ambazo zilikuwa zinaingia katika sehemu hiyo. Kwa hiyo ilileta changamoto kubwa sana kwa sababu hakuna pesa ambazo zinaingia, na kimsingi Standard Chartered ilipata Aprili mwaka 2018 fine ya dola milioni 18, milioni 18, na kuna benki nyingine za BCS ikapata fine ya dola 138. Kwa haya yakawa ni changamoto hasa katika uendeshaji wa sekta za kiuchumi, hasa pale ambapo tunategemea fedha kutoka katika maeneo mengine. Lakini changamoto ya pili katika biashara ya kimataifa kwenye sekta ya kibenki, kuna kitu ambacho tunakiita correspondent bank relationships, kwamba wewe kwa mfano ukitumia kadi yako ya Visa kuchukua pesa hapa au uko nchi nyingine, katika nchi nyingine wanatumia kadi yako hiyo hiyo kuweza kufanya transaction, na sasa hizo transactions zimekuwa hazifanyiki. Na kwa mujibu wa Federal Reserve au benki ya kuu ya Zimbabwe inaonyesha kwamba kwa takriban miaka 10 ni kama aina hizo ya mahusiano zaidi ya 100 yamesitishwa. Kwa unaweza kuona kwamba labda hakuna pesa hapo zinazoweza kuingia ndani katika nchi ile. Lakini kwa private banks ni mbaya zaidi, kwa sababu ili waweze kupata fedha katika mazingira yale wanazipata kwa kiwango kikubwa ambayo tunaita high risk premium. Na zinapokuwa high risk premium maana yake ni kwamba gharama za kufanya biashara katika nchi ya Zimbabwe zinakuwa ni kubwa, na kama ni kubwa manake wawekezaji wanashai, wanaogopa kwenda katika eneo hilo, kwa sababu hiyo itamaanisha gharama zaidi, na kama ni gharama zaidi maana bidhaa zitauzwa kwa kiwango kikubwa zaidi, na hawatapata wanunuaji kwa sababu hali ya uchumi ni mbaya.
Zinakuwa kubwa.
Kwa hiyo wanaondoka, wana opt kwenda katika maeneo mengi. Na utaangalia kwa mfano katika uzalishaji wa chai kwa mfano kati ya Zimbabwe na Malawi, labda watu wanasema ya Zimbabwe ni nzuri zaidi, lakini tutakwenda Malawi kwa sababu labda Malawi kuna fursa za kuweza kufanya biashara. Na eneo la tatu ambalo limekuwa baada ya hayo yote ni kwamba sasa hakuna flow ya mitaji ambayo inaingia katika nchi ya Zimbabwe, na hili limekuwa kwa kweli swala zito kidogo, na kwa hiyo inaifanya serikali yenyewe kuwa na ugumu wa kukopa pesa kutoka mashirika ya kimataifa au maeneo mengine kwa sababu ya mazingira haya yaliyopo. Lakini katika kuservice deni lake la taifa nako inakuwa na changamoto kubwa sana kwa sababu haina uwezo wa kufanya vile. Kwa haya yamekuwa ni mazingira kweli ambayo unaweza ukayahusanisha na vikwazo vya kimataifa. Lakini muhimu Rehema, wakati tunazungumza vikwazo vya kimataifa, kuangalia vikwazo vya ndani. Uliona katika mjadala mfano ulifanyika chuo cha Dar es Salaam, kuna hoja moja mwendesha mjadala alimuomba mtu wa Cuba aeleze experience yao, na labda kwamba amekuwa kwa muda mrefu, labda ambacho hakusema ni kwamba nchi ambazo zimeweza kusurvive au kuhimili vikwazo vya kimataifa zimepunguza au zilijitahidi kupunguza vikwazo vya ndani, kwamba vile vikwazo ambavyo vinawekwa na serikali yenyewe katika kuendesha masuala yake, katika masuala yake ya kiuchumi.
Na wenyewe pia walikuwa na vikwazo.
Na hili limekuwa ni tatizo la ndani. Moja ni kwamba utajua kwa mfano nchini Zimbabwe Kuna kiwango kikubwa sana cha rushwa. Utaangalia hivi karibuni kwa mfano kumekuwepo na ule mfuko wa pensheni wa NASA, kwamba mabilioni ya pesa yamepotea na uwajibishwaji umekuwa ni kidogo. Lakini utafahamu baada ya Rais Mnangagwa kuingia madarakani alianzisha kitu kama cha mfumo wa China unaita command agriculture, kuweza kuibua au kustimulate sekta ya kilimo, na hiyo pesa inatolewa katika akaunti ya hazina ili kuweza kupelekwa kwenye mfuko maalum au chombo maalum ambacho huitwa Sakunda, na inaonyesha kwamba kamati ya bunge mwaka huu jaribu kuonyesha kwamba toka mwaka 2007 mpaka mwezi Juni mwaka huu takriban dola milioni 3 zilipotea katika mazingira ya kutatanisha, na ile supplementary budget ya dola milioni 2.8 ziliweza kupotea. Kumekuwepo na hoja kwamba serikali inasema tunawajibisha labda watu, kwa mfano walimfukuza yule waziri wa utalii na akaweza kupelekwa mahakamani, lakini wanasema kwamba hizo ni hatua kiduchu sana zinafanyika. Kwa hiyo hivi ni vikwazo vya ndani. Lakini sehemu ya pili ni swala la hali yenyewe ya kisiasa
Hapo hapo kwanza kwenye vikwazo vya ndani, hivyo vikwazo vya ndani vinamgusa vipi sasa wananchi wa kawaida kabisa?
moja kwa moja. Katika mazingira mawili muhimu. La kwanza ni kwamba kama serikali kwa mfano haiko responsible katika kuhakikisha kwamba inatumia vizuri fedha zao za ndani, na kumbuka huko mna vikwazo vya kimataifa, kwa hiyo hakuna mitaji inayokuja kutoka nje kuingia ndani, kwa zile za ndani, na zile za ndani nazo hamzitumii vizuri, maanake mnaendelea kunyonya zaidi uchumi wenu.
Kwa wanatumia resources zile za ndani.
Na ukitaka kuwa complicated zaidi, tukitaka complicated zaidi, utajua kwamba hata saizi kiwango cha asilimia 85 mpaka 90 cha ukosefu wa ajira nchini Zimbabwe. Sasa moja ya sababu ni kwamba unaweza ukaangalia kama unawekeza kwa mfano kwenye viwanda, kuna kitu ambacho tunasema uwiano uliopo kati ya mtaji na nguvu kazi, yani capital to labor ratio. Unatumia mtaji kiasi gani kuzalisha ajira moja? Maana hiyo inakuwa ni ghali zaidi kuendesha uchumi wako, kwa wananchi wengi watakosa ajira.
Ndio. Ajira.
Ndio matokeo ya sasa ya kuwa na kiwango kidogo. Lakini ni kwamba pia kama umepunguza uwezo huo wa kuingiza mitaji ndani ya nchi na pesa nyingi inapotea, unasababisha kwa kweli kwa sehemu kubwa sana kusiwepo na nguvu kubwa ya sekta za kuendesha uchumi kuweza kupata fedha, kwa sababu serikali itakuwa inagombania fedha katika sekta binafsi, na sekta binafsi maana sekta binafsi inasukumwa nje ya ulingo huo, na matokeo yake ni kwamba uwezo wa kupeleka vitu kama mikopo unakuwa ni mdogo, na kwa kweli wamekuwa na changamoto hiyo. Na utaona budget ya Zimbabwe, hivi sasa ina budget deficit na kisi ya budget ya asilimia 15 ya GDP. Hiki ni kiwango kikubwa sana, kwa sababu madhara yake ni kwamba hizo pesa mnazipata wapi? Kwa sababu mtahitaji kwenda kuzikopa, na kwenda kuzikopa kwenye mabenki yenu hayana nguvu ya kufanya vile. Kwa hiyo kinachotokea ni uzalishaji mdogo na umaskini kuendelea kutopea. Kwa mtu wa kawaida anafikiwa vile. Lakini tunaweza kuangalia wakati wa serikali ya mseto kati ya Rais Mugabe pamoja na Tsvangirai, changamoto zilipungua kwa kiwango kikubwa sana, na ndio wakati ambapo walipata relief. Kwa mfano tutarudi nyuma tuone hali ilikuwaje kwa mfano kati ya mwaka 2000 na mwaka 2009, lakini baada ya pale kulikuwa na utulivu wa aina fulani.
Kwa nini hapo sasa hali ilitulia?
Hii itulia kwa sababu mbili. Ya kwanza ni kwamba wakati ule ni kwamba waliweza kuja pamoja na wakakubaliana juu ya masuala fulani. Kwa hiyo utaona jumuiya au uwezo wa watu kuweza kushirikiana, kuweza kufanya biashara ulikuwa umetulia kidogo, lakini na kulegeza kidogo kwa masharti makali ya wao, kwa mfano ya nchi zingine kuweza kusaidia Zimbabwe. Kwa mfano utaona kuna pesa ambazo zinaitwa Cyclone Ideas zilikuwa zinaingia nchini Zimbabwe, na hizo zilikuwa ni fedha za kutoka katika Umoja wa Ulaya. Lakini la pili ni kwamba uwezo wa kufanya biashara uliibuka kwa kweli kwa kiwango kidogo na kusaidia mazingira kuboreka. Na hii ni muhimu Rehema, kwa sababu utajua katika mazingira ya aina hiyo, kama tulivyosema mwaka 2000 kwa mfano na 8, 2009, utajua ni nchi ambayo mfumuko wa bei ulifikia dola bilioni 80, asilimia bilioni 80 ulifikia katika kile, na fedha ya Zimbabwe haikuwa na thamani tena. Na kilichotokea ni kwamba walihitaji sasa utakumbuka mwaka 2016, kabla ya mwaka 2016 walihitaji kuruhusu currency zingine ziweze kufanya biashara katika nchi yao, kwa mfano pula ya Botswana, rand ya Afrika Kusini, euro Umoja wa Ulaya, hizi ziweze kufanya katika hali ile ya kuweza walikuwa hana uwezo wa control uchumi wao.
Ambayo ina athari kwa kweli.
Kwa mpaka ilipokuja hali fulani ya kutumia fedha moja na kuhakikisha kwamba ZIM ambayo ilikuwa imeondolewa sasa katika uchumi na watu wakaona serikali kama ya kwao, kulikuwa na stability ya aina moja ama nyingine ya kuweza kufanya shughuli zile. Lakini kuna hoja ya upande wa pili kwamba ni kweli vikwazo ni changamoto, Vimeleta changamoto zile. Lakini kuna hoja kwamba kama hutaondoa vikwazo hivyo vya ndani, inaweza ikawa sio hasa unazungumza ukweli kuhusu jambo lenyewe. Kwa sababu hapa tunapozungumza mimi na wewe Rehema, washirika wa kibiashara 15 wa kwanza wanaofanya biashara na umoja na Zimbabwe, washirika 6 ni wa hizo nchi za magharibi. Marekani ni nchi ya 14 katika kufanya biashara na Zimbabwe, na utaona kwa miaka 5 iliyopita biashara yao uwezo wa kufanya biashara umeongezeka kwa asilimia 60. Mwezi Januari mwaka huu, miezi 6 ya kwanza ya mwaka huu inaonyesha kwamba biashara ya thamani ya dola milioni 56 imeweza kufanyika kati yao. Kwa mtu anaweza kuuliza kwamba ni kwa kiwango gani hivyo vikwazo vinaathiri uchumi wenu kama hamtafuti punching box, kama hamtafuti sehemu ya kuegemea. Lakini kati ya nchi 10 za kwanza ambazo ina trade nazo, nchi 5 zote zinatokea Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo wanafanya biashara na Ulaya, uchumi wao hauna uwezo. Na unaweza ukasema biashara labda inalalia upande mmoja, lakini hapana, ukijaribu kuangalia uradi wa kibiashara, balance of payment, utaona kati ya euro dola milioni 28 kati dola milioni 26. Kwa hiyo kuna uradi mzuri sana wa kufanya biashara kati ya Zimbabwe na Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo mtu anaweza kauliza, inakuwaje mnasema kwamba vikwazo hivi ndivyo kwa kweli vinatoa changamoto? Katika hoja aina ile huwezi ukairefute kirahisi. Ni kwamba lazima urudi katika mazingira ya ndani. Na mazingira ya ndani katika sehemu nyingine ni kwamba utajua kwamba hivi karibuni kwa mfano wamerudisha dola ya Zimbabwe, dola ya Zimbabwe ambayo stability yake kwa haipo, na kuna kelele nyingi kutoka kwa wachumi wanasema kwamba bora wakarudisha dola ya Marekani ili alikuwa inaenda kwa karibu na bond ambayo imeanzishwa na Robert Mugabe mwaka 2016.
Kwa hiyo hicho alichokifanya sasa hivi si sahihi.
Ni siasa sahihi kwa sababu utajaribu kuona kwamba soko la yani black market kwa kutumia hizo dola za Zimbabwe, I mean dola za Marekani ni kubwa kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu hizi zinashuka yani thamani ya Zimbabwe, dola ya Zimbabwe haina nguvu yoyote katika uchumi. Ukijaribu kuangalia ni kwamba hapa sasa hivi wakitaka kwa mfano waliokuwa na account za dola za Kimarekani kuweza kupata fedha zao inabidi wapate notice ya siku 30, na kuna hoja kwamba zile dola za Kimarekani zinatumiwa na serikali kuweza kustabilize mambo, kwa hiyo watu kuwaweka katika wakati mgumu zaidi. Wameongeza asilimia 25 kwa mfano kwenye bei ya petrol, na tunakumbuka mwezi Januari ilikuwa ongezeka kwa asilimia 30, na ilikuwa kiwango kikubwa sana cha nishati duniani kote.
Ambayo ndio shida kubwa.
Hakuna nchi yenye kiwango kikubwa cha aina ile, lakini wakati huo kwamba fedha yenu haina uwezo wote wa kufanya vile. Kwa hiyo kuna changamoto ambazo utaziona ziko ndani ya uchumi wao. Na swala lingine ambalo ni muhimu hapa ni kwamba kama mazingira yale yako vile na tukasema ni kweli waweze kuondolewa vikwazo, ni kwa kiwango gani kwa mfano kuondolewa kwa vikwazo vile, jambo ambalo halizungumzwi sana limekuwa na kwa sababu ukijaribu kuangalia katika urari wa kibiashara, nje ya biashara, ni sehemu gani ambayo vikwazo vile vinawaumiza zaidi, utakuta ni kwamba zipo changamoto kwa kweli za msingi ambazo zinahitaji kushughulikiwa ndani ya nchi.
Ambayo ndio vikwazo vya ndani. Na wapinzani wamekuwa wakipinga hali hiyo ya uchumi, wakiandamana na kuipinga serikali ya Rais Emmerson. Unafikiri kwa wamevumilia kwa muda mrefu, kwa nini sasa hivi kwa muda huu mfupi wamekuwa wakileta shida kwa kiasi hiki, yani hawajampa muda wa kutosha rais alikuwepo?
Mimi nafikiri kwa maoni yangu sio kwamba nataka hoja au facts hazina upande. Kwa hiyo kwa maana hii nafuata hoja, sitakuwa upande wa wapinzani. Ukweli ni kwamba swala la wapewe muda, wapewe muda, wapewe muda, nadhani si halina mashiko yoyote, kwa sababu utakumbuka hawa ni watu wale wale ambao wamekuwa kwenye serikali ya Rais Mugabe, ni watu wale wale ambao wameshiriki katika kufanya kila kitu ambacho kimekuwa kitokea, ni watu wale wale ambao waliwaahidi mwaka 2017 wakati Mugabe anaondoka kwamba mambo yanakwenda kuwa mazuri.
Kubadilika.
Na ukijaribu kuangalia in terms of sera, hakuna jambo la msingi sana ambalo kwa kweli limejaribu kubadilika. Ni kwamba utaona kwa mfano una viongozi ambao wana jets za kodi zenye gharama kubwa, wakati watu bei ya mkate ni kubwa kuliko eneo jingine lolote katika ukanda wa Afrika nzima. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba kuna swala la muda, lakini hata unaporudi katika management ya uchumi wao unaweza ukabadilisha tatizo la kiuchumi, kwamba unaweza ukabadilisha mazingira, watu ukamuondoa kiongozi mmoja. Lakini juzi nilikuwa namsikiliza Dr. David Ndii wa Kenya, alisema kwamba kutatua masuala ya kiuchumi sio swala ambalo unaweza uka download au uka Google. Yaani ni sawasawa na wewe Rehema unataka kujenga nyumba. Akitokea mtu akakuchorea ramani ya hiyo nyumba, haina maana utaweza kujenga hiyo nyumba, unamhitaji fundi aje kujenga hiyo nyumba bado.
Ndio.
Kwa hiyo Kuna tatizo la msingi kabisa kwenye eneo hilo. La pili ni ile ambayo imekuwa ikitokea. Utajua kidogo kwa haraka haraka. Hata kabla ya kufika hapa, kuna changamoto za kiuchumi za muda mrefu.
Mhm.
Kati ya mwaka 1961 mwaka 2000, uchumi wa Zimbabwe ulikuwa umeporomoka kwa takriban 50%. Na watu wengi walio katika serikali ni kwamba walikuwepo katika wakati huo. Changamoto inayojitokeza hivi sasa ni kwamba kama wanakubali, kwa mfano unasema kwamba wapinzani wasiwape nafasi, kama wanakubali kuwapa nafasi hawa, yani kama ZANU-PF wanakubali kuwapa nafasi, I mean kama ZANU-PF wanakubali compromise na wapinzani, maanake ni kupoteza mamlaka kwa ZANU-PF, na ZANU-PF kupoteza mamlaka maanake ni kuruhusu zile economic injustice zilizokuwepo wakati wao kuwafuata wenyewe mgongoni.
Mm. Mm. Mm.
Na changamoto kubwa katika hili ni kwamba serikali kama inajaribu kumtumia Mugabe kama object of aggression, kama sehemu ya kujificha, kwa sababu ukijaribu kuangalia mambo kwa maoni yangu yalivyo sasa ni mabaya zaidi kuliko wakati ule, inaweza ikawa mabaya zaidi kwenda mbele.
Eh. Kuliko ilivyokuwa awali. Mhm.
Na hili ndilo linaloleta changamoto kwa zile zile, tena wakati mwingine ni mbaya kuliko zilivyokuwa.
Mhm. Kwa hiyo sera ni zile zile zilizokuwa toka. Mm.
Unajua Mugabe alivyoanzisha hata ile bond note ya mwaka 2016, of course hata ilikuwa kuna changamoto zake nyingi, lakini walau kulikuwa na kitu inakifanya kuliko ambavyo inatokea sasa hivi.
Mm. Mhm. Kuna unafuu.
Na ile kuja kwa uwajibikaji wa sera, I mean, wa mtazamo wa Kiafrika kwa mfano, ni jambo zuri, tunasema tunaunga mkono, tuweze kujitahidi, tuwasaidie wenzetu.
Mm. Mhm. Mm.
Lakini utajua Rehema, wiki chache zilizopita balozi wa Umoja wa Ulaya wa Afrika, I mean, wa Umoja wa Afrika nchini Marekani, mwanamama Arikana Chihombori alitimliwa, na alitimliwa katika sababu ambazo Arikana Chihombori alikuwa anasema kuhusu ubeberu wa Ufaransa katika mataifa ya Magharibi.
Mhm.
Alikuwa analitetea bara Afrika. Amefukuzwa, viongozi wa Afrika wamekaa kimya, wanakubali ukoloni mamboleo aina hiyo.
Kimya.
Ufaransa inachukua takriban dola bilioni 500 kila mwaka kutoka Afrika Magharibi. Na haya ndio mambo Chihombori alikuwa anasema.
Ndo ubeberu huo.
Leo tunasema kwamba tunataka Zimbabwe ondolewe vikwazo, lakini Ufaransa ameamrisha Arikana Chihombori aondoke.
Mm.
Na wao wanajua kwamba these people are joking, hawa ndio watu wanatania, hawajui wanachojaribu kufanya.
Hawezi kusema chochote. Eh.
Kwa hivi ni vitu ambavyo tunawapa nguvu, na utaona baada ya ile tarehe ambayo Afrika SADC tulihamasiana, kesho yake walimwekea vikwazo tena waziri wa mambo ya ndani, naibu waziri wa mambo ya ndani wa Zimbabwe kwamba hawezi kwenda mbele.
Mm. Mm.
Kwa nadhani ni hali ambayo kidogo ni tete, hasa pale ambapo serikali ya Zimbabwe inajaribu kumtumia Mugabe kama nilivyosema kama object of aggression. Na hapo ni kama wanarudia masuala yale yale.
Mhm.
Utajua kwamba baada ya Rais Mugabe mwezi Oktoba mwaka 1997 kukubaliana na masharti ya wale jamaa ambao maveteran ya kuwalipa dola 50,000 Zimbabwe, dola za Zimbabwe 50,000 na dola 20,000 kila mwezi, utajua soko, yani market ilipunish ule uamuzi, kwa sababu utajua kufika mwezi Novemba uwezo wa Zimbabwe dola dhidi ya Marekani, dhidi ya dola ya Marekani ulikuwa umeshuka kwa zaidi ya 72%.
Mhm. Na
Lakini utajua kwamba wakati Zimbabwe imepeleka vikosi vyake DRC, na tunaambiwa na tumeona kwa mfano gazeti la Financial Times la Uingereza lilimnukuu waziri wa fedha aliyekuwepo wakati ule kwamba kati ya Januari na mwezi Juni mwaka elfu mbili na mwaka elfu moja, mwaka elfu mbili, mwaka 98 zilikuwa zimetumika takriban dola milioni 166 au dola milioni 25 kila mwezi ambazo zilikuwa hazijabajetiwa katika bajeti ya Zimbabwe, kama ilivyofanya wakati anawapa zile pension maveteran ambazo zilikuwa hazijabajetiwa.
Mhm. Mhm.
Kwa mismanagement ya uchumi inaendelea kama ya makosa yaliyokuwa yanafanyika wakati ule ule. Mwaka 2009 pale Robert Mugabe aliposema makampuni yote ambayo ni wageni, yawe ya ushirika, yawe ya mtu mmoja mmoja, kama una zaidi ya dola nusu milioni hiyo biashara yako hakikisha 51% inakuwa, yani inapelekwa katika ushirika.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo sio wewe pekee. Biashara ya aina hiyo au maamuzi ya aina ile ni kama hayajakoma, na hii ni fundisho pia katika uendeshaji wa uchumi katika nchi zingine ambazo nazungumza kwamba ambayo inaweza kutokea.
Mhm. Na ndo swali nilikuwa nataka kuuliza sasa, hichi kinachoendelea Zimbabwe kinatufundisha nini katika nchi zingine za Afrika?
Moja ni hilo kwamba moja ni kwamba management ya uchumi haina
Mm. Hamna formula.
kama kuna kitu kigumu, una formula, kama kuna kitu kigumu katika kuendesha nchi ni kumanage uchumi.
Eh. Eh. Mm.
Unaweza unajua ukamanipulate siasa, yaani unaweza ukazichezea unavyotaka.
Lakini sio uchumi.
Huwezi kufanya vile kwenye uchumi, kwa sababu ukifanya vile adhabu yake ni kubwa sana, na inawezekana isitokee wakati huo, lakini consequences zake, matatizo tunayoona hivi sasa kwa mfano nchini Zimbabwe ilikuwa ni matokeo ya mismanagement kubwa ya kiuchumi.
Ndio.
Kumbuka Zimbabwe alichokifanya wakati grip ya kisiasa ya Robert Mugabe inapungua miaka 2001, walifanya kwamba wanashindana nao tunaoita mabeberu, kwa wakawa na print pesa. Kwa hiyo una print pesa nyingi za kwenda kwenye soko, lakini uzalishaji ni mdogo. Maana yake kwamba unaishia kuwa na fedha nyingi zinafukuzia bidhaa kidogo.
Ndio.
Matokeo yake ni kwamba utaongeza gharama za bidhaa, kwa mfumuko wa bei utaongezeka. Mfumuko wa bei ukiongezeka, utaprint tena zaidi, lakini kinachotokea ni kwamba hauzalishi. Kwa hiyo thamani ya pesa inaendelea kupungua. Ndicho alichokifanya. Mwaka 2001 ikaongezeka kwa zaidi ya asilimia 1000, zaidi ya asilimia 100, zaidi ya asilimia 200, zaidi ya asilimia 600 mwaka 2003. Lakini wanaendelea kuprint. Utajua ilifika hatua wakawa wameprint note, yani denominations ya dola trilioni 100. Katika mazingira yale ziazimu dola trilioni 100. Hebu fikiria wewe una noti hapa ya trilioni 100 ya fedha ya Tanzania. Kwa hiyo ikawa ni kama hamna nchi kabisa. Na unaona ilifika hatua ikabidi sasa wakubali tu fedha zote ziweze kutumika.
Ndio.
Mismanagement ya uchumi. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana kwamba kadiri tutakavyotaka kwa kweli kujilinda, kulinda uchumi zetu na kupambana na hao ambao tunaweza tukasema hawapendi maendeleo yetu, na ni kweli katika mazingira yetu labda kuna hoja za ukweli, tunahitaji kuwa makini sana katika kuweza kumanage uchumi wenyewe.
Maendeleo. Uchumi. Na labda mwisho kabisa muda wetu unatuishia sasa, kama vikwazo hivi visipoondolewa kwa mfano, athari zake kwa Zimbabwe ni ipi? Na hata Afrika kwa ujumla labda, kwa sababu wote tuko katika bara moja.
Mimi ningependa vikwazo hivi viondolewe kwa kweli, kwa sababu kama nilivyoeleza awali ni kwamba inapunguza uwezo wa kimitaji kuingia katika nchi ya Zimbabwe, na hivyo unatengeneza matatizo mengine ambayo yanatokea ndani ya Zimbabwe yenyewe. Nimezungumza kwa mfano sekta ya benki, nimezungumza serikali yenyewe jinsi ya kunani. Na tumeona Waziri Ncube ambaye ni waziri wa fedha sasa hivi afanya majadiliano na nchi za G7 kuhusu kuondoa hivyo vikwazo, na Rais Mnangagwa amesema kwamba wakati wanataka viondoke, lakini wanachukua jitihada hizo. Hata hivyo, mimi nafikiri hoja ambayo inajaribu kujengwa kwamba vikwazo vya Zimbabwe ni hatari hata kwetu wenyewe, hii si hoja ambayo imejengwa kwenye mizania ya kiuchumi. Hii ni hoja ya kisiasa ambayo haina mashiko yoyote. Ni kweli kabisa kwamba ukiwa na vikwazo nchi ya Zimbabwe inaathirika kwa kiwango kikubwa, lakini ikiwa vikwazo vya ndani ya Zimbabwe vinaendelea kuwa vikubwa zaidi, athari zitatokea kweli kwetu, lakini zitatokea kwa mfano kwa njia ya wahamiaji wa kiuchumi kutoka katika maeneo yao kuelekea maeneo ya kwetu, na hili ndio athari kubwa.
Hiyo ndo athari kubwa.
Na ili uweze kulitatua kwa kweli hutegemei sana hivyo vikwazo vya magharibi kuondoka, unahitaji kurekebisha hiyo hali. Ni kweli upande wa pili kwamba watu, kuna hii hoja nyingine ambayo pia imejengwa nayo ni ya kisiasa kwamba hivi vikwazo vimelenga watu au makampuni fulani, kwa hiyo haviathiri Zimbabwe. Unaona upande mwingine wa shilingi, si kweli. Ni kweli kwamba makampuni machache na watu wachache, lakini vinaathiri vibaya sana uchumi Zimbabwe. Na hili sasa ndio fundisho jingine ambalo nasema. Katika kumanage uchumi wetu tumetegemea uchumi kupitia sehemu fulani peke yake au makampuni machache au magrupu yakiguswa, chumi zenu zinaparaganyika.
Makampuni, magroup fulani. Ndio.
Hata hivyo athari zake sawa haziwezi kuwa na madhara makubwa kwa Tanzania kwa msingi huo, kwa sababu ukijaribu kuangalia urari wa kibiashara, kuangalia mahusiano ya kibenki na vitu kama vile, SADC inafanya biashara kidogo sana na Zimbabwe, au inafanya biashara kidogo sana na nchi zenyewe. Kwa hatufanyi biashara sisi wenyewe, tunategemea sana kufanya biashara na China na mataifa mengine. Hivyo vikwazo kuja kutufikia, tunabadilisha tu, tutakwenda India. Hili ni fundisho kwamba kama tunataka kujenga chumi zetu zinahitaji kutegemeana, kwa sababu hazitegemeani, hoja inabaki ya kisiasa tu kusema vitatuathiri.
Tunakushukuru sana.
Asante sana.
Ni Bravious Kahyoza huyo tukizungumzia hali ya uchumi huko Zimbabwe. Kipindi ni Morning Trumpet, tuende kwenye mapumziko mafupi.